Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mazito, mambo ni moto huko Kenya.
Okay? Mambo ni hatari.
Huko Kenya bwana, mambo ni moto, mambo ni mazito.
Sana sana. Yep.
Sasa e bwana, unaambiwa Eric Omondi ndo yale ya Hamisa na Diamond.
Ya, yameenda kwa Eric Omondi. Kwa hiyo manake yalomkuta Hamisa na kipindi kile na Mondi yamejikuta tena yanatokea tena kwa kijana Eric Omondi.
Eric Omondi.
Sawa sawa.
Sasa bwana ni kwamba Eric Omondi bwana, kuna kashfa hapa bwana imeweza kumpata kwamba anakataa mtoto bwana.
Okay. Anakataa. Nimeona sana hiyo kwamba mwamba anakataa mtoto. Naye anakataa, lakini anatoa sababu, anadai kwamba yeye bana hakuwahi kufanya naye yule binti, yani kipindi kile sasa anamwambia kwamba mimi nina mimba yako, alikuwa hajafanya naye, alikuwa anatumia mpira. Kwa hiyo manake akashangaa mimba imeingiaje wakati tulikuwa tunatumia kinga, tulikuwa tunatumia mpira. Kwa hiyo ndo sababu akawa jamaa akawa na doubt, lakini ndo hivyo ikafikia point mtoto akazaliwa, mwamba akataka DNA test, lakini mwanamama akakataa. Kwamba masuala ya kwenda kupima si ni nini, akasema kwamba hapana, uongo, si hawezi kufanya hicho kitu.
Wewe ndo baba.
Wewe ndo baba. Kwa hiyo wewe ndo baba, unatakiwa umhudumie mtoto wako. Mambo ni mazito sana kiukweli. Mambo ni moto, ndo changamoto hizi za sisi vijana. Tunapitia mengi sana, mojawapo ni kama haya.
Sasa Eric Omondi bwana hapa ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Anasema tulikutana Radio Africa mwaka 2012, zamani sana.
Miaka 9 iliyopita, kitu kama hicho.
Anasema nilikuwa nikifanya kazi katika Radio Jambo na Jackie alikuwa akifanya kazi katika Kiss TV.
Okay.
Anasema kwamba anasema ulikuwa ni usiku mmoja hivi ambapo walikuwa kidogo na kapati ambako anasema kwamba walipiga kidogo mambo ya champagne na nini Na wakawa wametoka na Jackie Usiku huo.
Whisky ya kutosha. usiku huo.
Baada ya kuwa huo mwaka 2012 walikutana katika burudani moja hivi na wakawa wametoka na Jackie usiku huo. Huyo mpenzi wake jamani anaitwa Jackie.
Yep.
Anasema kweli usiku huo tulitoka lakini tulitumia kinga.
Sawa sawa.
Na nakumbuka kwa wakati huo huyu mrembo alikuwa anatoka na Sam Ogina wa KTN. Anasema tulitumia kinga, lakini baada ya miezi miwili Jackie akaja akaniambia eti ni mjamzito. Anasema nikamuuliza, mama, si tulitumia kinga?
Sawa sawa.
Lakini kisha akaniambia haijalishi, mama siku zote ndo anajua baba ni nani na mimi ndo baba wa mtoto.
Sasa hapo mauzauza.
Sema sasa ili jibu Jackie alikosea.
Unajua hapo Alikosea. Alafu ukiangalia kama kweli walitumia kinga, kama kweli walitumia kinga.
Alafu anakubali kwamba ni kweli tulitumia haijalishi.
kinga, Haijalishi. Mama ndo anajua baba mtoto. Ameshaambiwa huko sina watu kama siku zote mama ndo anajuaga baba mtoto ni nani.
Au ilipasuka eti.
Huenda au
Nataka kuturudisha kwenye story zile zilizopita, lakini tusikumbushie.
Au ni kama kuna mtu shai kusikia kwamba alikuwa na kesi nje, lakini sio East Africa hapa, huko nje, kwamba alikuwa alichukua zile mbegu, walitumia kinga by the way, lakini akawa amechukua zile mbegu zilikuwa kwenye kinga akaenda kujiwekea yeye mwenyewe Mwanamke.
mwanamke.
Labda kama ni hivyo.
Hiyo hata mimi nishasikia.
Nishasikia.
Inawezekana Jackie
labda naye alifanya hivyo.
Lakini anaogopa kusema sasa.
Anaogopa kusema kwamba mimi bana tupo ule mpira tupo utupa, ulikuwa na mbegu zako, mimi nikawa nimechukua nikaenda kujiwekea. Nitumia utaalamu nikamwambia daktari, daktari akasema inawezekana, nikawa nimeweka. Huenda.
Anasema wakati wa ujauzito wote hakuna kilichotokea na tulionana kwa shida mno. Lakini takribani baada ya miezi 4 mtoto kuzaliwa, Jackie aliniita na akaniuliza kwamba nitamsaidia mtoto au la. Nilimuomba tukapime DNA ili niwe na raha na sehemu ya maisha ya mtoto na niwe supportive kikamilifu.
Sawa sawa.
Alikasirika sana
Jackie. Kwa baada akamwambia twende tukapime DNA.
Jackie alikasirika sana.
Akasema kwamba hapana, Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo akamind.
Akakataa ombi langu.
Sawa sawa.
Alikasirika sana na kukataa ombi langu kwa miaka 7. Miaka 7 namsihi Jackie niruhusu twende tukapime DNA, lakini anaendelea kukataa.
Na mtoto maanake mpaka sasa hivi anaitwa jina la maanake ni Omondi, atakuita na nani Omondi. Kwa sababu kama mama ashasema baba, mama ndo anajua baba, maanake yeye shaga mkabidhi ndo.
Na huyu maana yake Eric Omondi kwa maelezo yake ni kwamba walichepuka.
Yeah.
Kwa sababu anadai kwamba wakati huo alikuwa ni mpenzi wa mtu.
Alikuwa ni mpenzi wa mtu.
Huyu anajiita nani huyu?
Sam sijui.
Anajiita Sam Ogina. Alikuwa anafanya kazi KTN.
Alikuwa anatangaza KTN. Kwa hiyo wote walikuwa ni watangazaji wote. Kwa hiyo wakina Omondi huyu mdada na mshikaji Sam. Kwa hiyo mambo ni moto.
Anasema miaka 7.
Miaka 7 anamlilia tukapime DNA.
Namwambia twende tukapime DNA. Lakini katika miaka 7 hizo wanatoa matumizi bado eti?
Lakini sasa inakuwa sio full. Yaani anachokitaka yeye ni kwamba yani ile amhudumie mtoto wake kwa nguvu zake zote na msamini. Huenda asiva anampenda, lakini upendo alionao sio 100%, ni upendo fulani asilimia kadhaa. Lakini endapo mwanamke angekuwa amesha confirm, wamepima DNA akakuta mtoto ni wa Eric Omondi, manake alikuwa na uhakika, yani angemtunza kwa nguvu zake zote mtoto, huenda hata shule anayosomea sasa hivi asingesoma kwenye shule hiyo, angesoma shule bora zaidi. Inawezekana. Kwa hiyo ndio maana mshikaji analilia kwenda kupima DNA. Kwa hata matumizi anayotoa ni kishingo upande, yani kishingo upande basi tu yani, lakini hana uhakika kwa sababu kama kweli mshikaji alitumia kinga alafu mwisho wa siku kuja kwamba na mimba yako, hapo nakuwa kwa kweli hapo inakuwa ni ngumu. Labda Jackie akanushe, aje atuelezee issue nyingine, lakini kama anachokisema Eric Omondi kwamba tuitumia kinga halafu mwisho wa siku ananiambia kwamba na Eric Omondi anaamini hata kinga yake waliotumia haikupasuka, basi mtoto atakuwa sio wa Omondi, ni wa mshikaji mwingine.
Anasema kwamba lakini anasema kwamba mimi sijali kumsaidia mtoto, lakini kama unataka niwe full present and supportive, kama unataka mimi niwe kama baba wa mtoto, hapo lazima tufanye jambo sahihi.
Okay. Ndo lengo lake kubwa. Yaani sio kwamba amegoma kumsaidia mtoto, lakini anachokitaka yeye ni yani ajihakikishie kwa 100% kwamba hii ni damu yangu, sasa naweza nikamsaidia huyu binti na huyu mtoto, na sio nusu nusu hivyo kama anavyofanya sasa hivi. Hatari sana mambo ya maisha ya mahusiano, ni changamoto sana kiukweli.
Hatari.
Na wakuta wengi sana kwenye familia, watu wengi wakina Monde shapitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni situation ambayo inatokea sana kwenye maisha ya sisi wanadamu kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba Sam Ogina alikuwa hata ajisikii kupika, ila leo kanunua mayai pamoja na ugali ndo aanze kuangalia series yake ya Squid Game, then boom.